Mchungaji msaidizi kutoka kanisa la ABC Global Ubungo Msewe. Tupo chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Dickson Cornel Kabigumira. Tunamtumikia pale, lakini pia ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa neema Mungu leo nimepata neema ya kuja kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu aliyenipa nafasi ni Mungu, hebu kubali usikie nini Mungu ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umesikia mengi, lakini hata leo Bwana analo neno kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu vinafanya watu mtoto aongezeka ongezeka ongezeke ni anapokuwa ana uwezo wa kula chakula kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata Mungu anapotaka kukunyanyua hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye mambo ya kiroho, lazima akuandalie chakula kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini inafika hatua unakutana na wahubiri mbalimbali, kama ambavyo wewe ukila wali peke yake unahisi kuna wakati unakinai, ila ashukuriwe Mungu, chakula cha kiroho huwa hakikinai kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakachokuomba, ninaomba tuwe na akili ya kuwepo ibadani. Amen. Inawezekana hujaelewa. Sasa kijana ni kimsingi ni kijana bado sijaoa, lakini namwamini Mungu. Mwakani majira kama haya Malaika Gabrieli anaweza akafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa issue ilikuwa sio swala la kuoa kutokuoa. Ninachotamani, nataka tujue nini Mungu anataka kusema. Na kiukweli tunapokuwa kwenye makongamano kama haya, unaweza kupunguza tena kidogo string. Yes. Tunapokuwa kwenye makongamano kama haya, kinachoamua upokee sio yule anayehubiri, ni wewe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia hivi kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 43 pale, Yesu aliwahi kuwa anatoka sehemu, yupo kwenye mishemishe zake. Yesu huyu ana upako wa kuponya kansa. Yesu huyu ana uwezo wa kuponya watu wanaotoka na damu. Yesu huyu ana mambo makubwa anaweza akafanya kwenye maisha ya watu. Lakini kuna watu walitembea naye wanamuona kama mtu wa kawaida, wengine wakamuona kama mtoto wa Mariamu, wengine wakamuona kama braza, kwa sababu Yesu alikuwa amezaliwa kwenye ule mji wa Bethlehem. Kwa hiyo kuna washikaji zake wengine alisoma nao shule, alikuwa wanamchukulia kama classmate, walikuwa wanamchukulia kama braza, wanamchukulia kama kiongozi, kama tu mshikaji mwenzao. Ila Biblia inaniambia kuna mwanamke mmoja akasema, Yesu simchukulii kama mshikaji. Yesu wengine wanavyomchukulia ni wao, mimi namchukulia kama mponyaji. Nitakwenda kwa imani niguse vazi la pindo lake, na nina tatizo la damu. Na Biblia inasema alipoenda akagusa pindo la vazi lake. Yesu, unapokuwa umeenda umemaanisha, wanaweza wakaomba wengine, wanaweza wakafunga wengine, lakini kuna level ukimaanisha Mungu ukimgusa, anaweza akaacha watu wengine alafu akaja kudili na kesi yako moja kwa moja. Biblia inasema hivi, wakati yule mwanamke amemgusa, alimwambia Petro akasema, nahisi nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Petro akamwambia hapana, waliokugusa ni wengi hapa. Yesu akamwambia kuna mtu ninaona amenigusa kwa utofauti. Maombi yangu kwa siku hizi tatu, akutane na wewe Yesu kitofauti kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, walikuwepo watu wengi, lakini anasema yuko mmoja amenigusa. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanacheza naye, wanagusagusa nguo yake, ila kuna kitu Yesu alikuwa hajafiri. Hivi tunavyofanya kongamano la siku tatu isiwe sawa na wengine. Mwambie Baba, yawezekana wengine wamechoka, lakini mimi nakuja kama yule mwanamke. Kuna changamoto yangu ambayo Bwana unaijua, ninatamani fanya jambo jipya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na yeye anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana yake ukitaka kufaidika na Yesu mwendee kibinafsi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukawa ni watu wengi hapa kanisani, lakini Yesu hatuangalii kama wengi. Yesu akiwa mbinguni kule anamuona Albert kama Albert. Na no wonder tunaweza tukawa tupo hapa ibadani, ila kuna mwingine yupo Kariakoo sasa hivi. Kuna mwingine unamuona hapa yupo ibadani, mwingine kumbe yupo kijijini kwao. Sasa unashangaa tukisema piga makofi, mwenzetu anatushangaa, kumbe yupo anaangalia jengo la baba yake kule kijijini Kyela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani wewe upo Kisota, yeye yupo anasotea Kyela. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unapofika kwa Yesu, achana na kina Petro wanasemaje, achana na dada yako anasemaje, achana na mzee wa kanisa anasemaje. Mwambie Baba, sijaja kwa mchungaji, sijaja kwa yeyote, nimekuja kwako mwanaume Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu anashughulika na wanaomfuata kibinafsi. Yesu akiangalia mbinguni hamna PCA, mbinguni hamna TAG, mbinguni hamna KRPT, mbinguni hamna ufufuo na uzima, mbinguni hamna ABC Global. Mbinguni wanaonekana ni watakatifu, ambao hawa watakatifu hawana nembo yoyote. Hawa watakatifu wana chapa moja ya wokovu ndani yao. Na ndio maana unapofika kanisani ukiona mtu anakuzingua zingua, ongea kama yule mwanamke akasema, bana, usinipunguzie mwendo, kuna mahali na kwenda. Haleluya, haleluya. Usizidiwe na wasafiri wa kwenye basi. Wasafiri wa kwenye basi wao wanapokuwa wanasafiri, ni kila mtu mnakuwa kwenye gari watu 60, ila kila mtu amelipa nauli kivyake. Halo? Halo? Na mnaweza mkawa mmepanda abudi gari moja, lakini kumbe abudi ile ile kuna watu wanaishia Morogoro, kuna watu wanaishia Singida, kuna watu wanaishia Bukoba. Sasa mtu anajua ana safari ndefu, unashangaa ile mnatoka tu Magufuli anaamua kusinzia kwenye basi, na wewe unaamua kuuchapa. Kumbe mwenzako anaenda kushuka gari kesho yake, wewe safari yako inaishia Morogoro. Kwenye haya mambo usiangalie umekaa na nani, angalia ni wapi unakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama wengine wanakwenda, mnaweza mkaenda Bukoba, ila mwingine anaishia Muleba, na mwingine anahitaji kwenda Muleba mjini, mwingine anaishia Bukoba mjini, mwingine anakwenda mpaka Karagwe. Ndio maana unatakiwa kujua unakwenda wapi. Haleluya. Hizi siku tatu nataka tujifunze kitu kimoja kinasema kuvuka mipaka. Mwambie mwenzako kuvuka mipaka. Mwambie kuvuka mipaka. Hujanielewa. Mwambie mwenzako kuvuka mipaka. Au ndio hivyo, jirani yako yupo Kyela, mwingine yupo Muleba kule vijijini, Mwingine yupo Ntwike kule Singida ndani ndani kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kwamba siku tatu hizi ni za kuvuka mipaka. Ni za kuvuka mipaka. Ninaposema mpaka, moja mfano mzuri, mfano unaona mpaka wa ile eneo mpaka hapa ni hapa ili kwenda hivi. Maana yake mimi ninavyokuwa naweza nikawa natembea hivi, natembea, ila nikifika hapa nakutana na mpaka ambao siwezi kumfikia Pastor Naimani. Kama sina uwezo wa kunyanyua mguu nitaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu nataka kumwendea Naimani, nitaamua kulipa gharama ya kunyanyua mguu alafu nipande kumwelekea Naimani. Ninachotaka kuzungumza ndani ya siku hizi tatu, kuna wachawi maeneo fulani wameshakuwekea mipaka, wameweka mipaka kwenye ndoa yenu. Wamesema hakuna mtoto kusoma kwenye hii familia. Wengine wamesema hamna kufurahia ndoa kwenye hii familia. Ukimwangalia shangazi yako ana maisha ya tabu kwenye familia, ukimwangalia baba mdogo yako ana maisha ya tabu kwenye familia. Hiyo ni tayari wameweka mipaka. Lakini yuko Mungu asiyezuiliwa na ukuta, yuko Mungu asiyezuiliwa na bahari ya Shamu, yuko Mungu asiyezuiliwa na Jordani. Yeye kwa fimbo anaweza akageuza bahari, akaigawanya bahari, na leo ameshuka na msaada, anakuambia unavuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa vyovyote vile ukishazaliwa duniani tayari kuna mipaka unaikuta ipo kwenye maisha yako. Na ndio maana mimi kwenye ukoo wangu kuna mipaka ipo. Kwa mfano mimi upande wa baba yangu na upande wa babu yangu, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kusoma kufika chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangazi yangu aliyesoma sana aliishia form 2. Yaani form 2 siku moja ameenda shuleni, ghafla tu Wakaona anatoka darasani anakimbia. Ambia nini nini? Sitaki shule. Sasa unamuuliza yeye anakuwa anahisi hataki shule, kumbe sio kwamba hataki shule. Rohoni wameshachora mpaka. Ukoo wa kina fulani hakuna msomi anayetakiwa kuonekana hapa. Wakati wameenda ba mdogo zangu hakuna anayepenya. Majira hayo tukapata neema ya wokovu. Mimi nimemaliza la kwanza mpaka la saba, hakuna changamoto. Nimeenda form 1 mpaka form 2, ile nakaribia form 3 mambo yakaanza kuja. Nikakuta mpaka, nikakuta hakuna kwenda. Kuna majira nasoma natamani niachane na shule, lakini ninampenda mzee wangu. Akasema tunakwenda kwa neno la Bwana, tunakwenda sio kwa sababu ya akili, ila tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Akaniambia, mwanangu, wewe ni msomi mkubwa. Kuna majira ananiamsha usiku wa manane, tunaingia kwenye maombi. Ile kwamba unaomba unaweza ukaona haufanyi kitu, kumbe kuna kuta za wachawi unaangusha, kumbe kuna nyaraka unavuruga, kumbe kuna bahari unazikausha. Alafu anashangaa aka mama ni kachawi. Wote wanaokuambia hivyo ni wachawi, ila wanaona uchawi wako uko level ya juu. Na ndivyo utakavyoanza kupokea taarifa hizi tunapotoka kwenye hilo kongamano katika jina la Yesu. Haleluya. Maana yake tayari kuna mpaka tayari tulishawekewa. Baadaye nimepambana namaliza form 4, ghafla mimi naota ndoto ile ile, mama anaota ile ile, baba anaota ile ile, mdogo wangu anaota ndoto ile ile, na tunaota watu wamekaa kikao wananijadili mimi, mmemwachaje huyu afeli? Mbona mpaka wake ulikuwa ni wa kuzaa watoto alafu watoto wote wazalie nyumbani? Imewezekanaje binti yake amechumbiwa na angalia zimebaki siku 3 anaenda kuolewa? Waambie wamechelewa this time. Yuko Yesu kutokea msaada. Oh, kuna msaada kutokea Sayuni. Umekuja kumshika mkono mama moja, unawashika watoto wako mkono kama ambavyo Yesu alimshika Petro akatembea naye juu ya maji. Ninamwona Yesu akikushika mkono, anatembea na wewe kwenye ndoa yako, anatembea na wewe kwenye biashara zako. Haleluya, haleluya. Mwambie navuka mpaka. So maana yake unapozaliwa kila koo ina mipaka yake. Kuna wengine ninapozungumza hapa, nyie kwenu ndoa ni changamoto, mnaolewa ila hakuna aliyewahi kuifurahia ndoa. Halo. Kuna mwingine ninaposema hapa kwenu hamna yani hamna tajiri ambaye amewahi kumiliki pikipiki. Aliyejaribu kununua pikipiki alikufa wakati anaifuata mzigo. Ni mipaka. Halo. Nakwambia kama unatembea hivi, ukifika hapa kama hakuna mtu wa kukunyanyua utaishia hapa. Na ukiwa hapa unaweza ukadhani kwamba kule hakuna maeneo mengine. Ukiwa hapa unaweza ukadhani hakuna kiti kama kile, kwa sababu wewe mpaka wako umeishia hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mwanamke ananielewa? Kuna mwanaume ananielewa? Mwambie navuka mpaka kwa jina la Yesu. Sema navuka mpaka kwa jina la Yesu. Tunapozaliwa kwenye jamii tunakuta tayari kuna mipaka mingi tumeshawekewa. Wengine tulishawekewa mipaka kwenye eneo la masomo, wengine tumewekewa mipaka kwenye eneo la huduma. Utafanya huduma lakini utakuwa mchungaji wa kawaida, utakuwa mhubiri wa kawaida, utakuwa mhubiri mwenye skendo ya wanawake sio kawaida. Ni kweli hayo wametaja wao, lakini wakati wao wanataja uchawi wao, wanataja magari yao, wanataja vibwengo vyao, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Ambaye alisema katika jina hili nimewapa jina lipitalo majina yote. Likitajwa pepo zinaelewa, linapotajwa magonjwa yanaelewa, linapotajwa kansa linajua jina la mwanaume Yesu. Haleluya, haleluya. Iko mipaka. Sijajua wewe ni kwenye mipaka gani, ila within these 3 days, kwenye hizi siku 3, mwambie mwenzako yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulize mwenzako uko tayari? Uko tayari? Nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize. Unapoona tunatembea kwenye hii dunia, kuna sehemu moja nilikuwa nahubiri nikasema Sasa hivi tupo kwenye kizazi ambacho mtu kukuchukia sio lazima umkosee. Kuna ile tu kufanikiwa yeye unamtengenezea chuki kwenye maisha yako. Kuna ile tu kuona watoto wako wanasoma ni chuki kwao. Tupo kwenye kizazi cha namna hiyo. Nikajaribu kuwaza, Yesu amezaliwa na anasema katika siku za mwili wake kwenye ile Waebrania kwamba yeye alimtolea yule awezaye kumwokoa sadaka, maombi, mifungo na kulia sana. Maana yake unamwona Yesu alikuwa ni mtu mwema sana. Anasema yule mtoto akakuwa akiongezeka nguvu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu na akina nani? Mungu na akina nani? Maana yake Yesu sijajua kama alikuwa anajua hata tusi. Bora hata wewe waga kuna wakati wakikuzingua unatukana kweli. Na unajifunga kanga. Unawaambia sijaokoka kuwa mjinga. Usinipande kichwani Mama Salome. Mimi hunijui. Ile kwamba naomba lakini huwezi kunipanda kichwani. Bora wewe hata hayo unayajua, Yesu hayajui. Lakini guess what? Kuna siku walitaka kumwambia, walimwambia Pilato akasema tunamtaka Baraba, tunataka apigwe, tunataka apigwe Yesu huyu ambaye ni mwema, ambaye hana baya lolote, ila bora afunguliwe yule Baraba. Hiyo ndio dunia tuliyozaliwa. Halo? Halo? Ukijiuliza Yesu amefanya nini? Zaidi aliponya wagonjwa wao, zaidi alinyanyua viwete, zaidi alifufua kina Lazaro, zaidi aliponya waliokuwa wanatokwa na damu. Lakini hayo yote wanadamu wale wale, wanadamu wale wale, wakasema asurubiwe, bora aachiliwe huyu Baraba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nini nataka nikuoneshe hivi? Unamhitaji Mungu kuliko unavyohitaji elimu yako. Unamhitaji Mungu kuliko unavyomhitaji mume wako. Unamhitaji Mungu kuliko unavyomhitaji mke wako. Unamhitaji Mungu kuliko unavyolihitaji kanisa lako. Unamhitaji Mungu kuliko unavyomhitaji mchungaji wako. Na kwa sababu kuna maeneo hautafika licha ya kwamba una elimu, ila kuna mahali hauwezi kuvuka. Kuna mipaka imeshawekwa, na ule mpaka ili uvuke ni lazima aje mwenye mamlaka zaidi. Haleluya. Mimi sijajua mpaka wa kiwanja cha kanisa unaishia wapi. Halo? Sijajua unaishia wapi kwa hapa. Sijui unaenda hadi uwanjani kule. Mwisho hapa njiani. Mchungaji na imani ajichanganye aweke jengo. Aseme nimefunuliwa na Bwana. Hebu tupanue kanisa liende mpaka kule. Nisikilize. Serikali na watu mwenye hilo eneo atakwambia umevuka mipaka, anakuingiza kwenye sheria. Ila wakati huo huo amekuingiza kwenye sheria, akaja waziri mkuu mwenye mamlaka akasema hichi kiwanja ili kanisa chukueni chote. Yule mtu ananyamaza kimya. Leo nimemleta mwenye mamlaka zaidi ya wachawi waliokuweka mipaka. Leo nimemleta mwenye mamlaka zaidi ya waganga waliokuweka mipaka. Nimemleta mwenye mamlaka zaidi ya babu yako aliyesema hautafurahia. Yuko mwenye mamlaka jioni ya leo anaenda kukupa miliki zako hata kama walizizuia. Yuko mwenye mamlaka ambaye yeye akitoa oda hahitaji kuulizwa inaenda endaje. Yeye kwa mamlaka alionayo akisema hili kanisa miliki hichi kiwanja, rais akisema hichi chukueni, hakuna wa kumuuliza kwa sababu yuko mamlaka. Yuko mwenye mamlaka jioni ya leo mahali hapa anakupenyesha kukutoa kwenye hayo magonjwa. Kuna mipaka umewekewa, lakini unavuka kwa jina la Yesu. Sema navuka kwa jina la Yesu. Sema navuka kwa jina la Yesu. Mipaka ya ukoo ninavuka kwa jina la Yesu. Mipaka ya kifamilia ninavuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Zipo kanuni na wanadamu wametuwekea mipaka. Tupo na maisha hayo kwa sababu ya mipaka tuliyowekewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nataka nikupe maandiko machache hapa, alafu niongee na wewe dakika chache, twende kuvunja mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruka Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Hizi ni habari za kuzaliwa kwake Yesu. Reka pasatayana makapa. Shamba kaparama na makapa sekete. Meka pasoto. Nisikilize sasa. Hizi ni habari za mwanaume anaingia mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Au ndo mshawekewa hadi na mipaka ya kuongeleshana? Ninaivunja mipaka ya kutokuongeleshana kwa jina la Yesu. Haya, mwambie mwenzako, mwanaume alikuwa anaingia mjini. Wakati mwanaume anaingia mjini alikuta kuna mipaka, wanasayansi wamekaa wamesha seti mifumo, wakasema ili mama apate mimba lazima akutane na mwanaume wafanye tendo la ndoa, mbegu ingie. Lakini majira yalipofika ya mwanaume wa wanaume kuingia katika ulimwengu kwa ajili ya maisha ya Albert na maisha ya mama aliyekaa mahali hapa, kwa ajili ya maisha ya ndoa yako, yeye hakuhitaji kujua wanasayansi wanazungumza nini, yeye hakuhitaji kujua wanasaikolojia wanasema nini. Alikuja kinyume na sheria. Ndivyo ninavyokuona hata wewe mama, unakuwa wa kwanza kwenye ukoo kumiliki fremu hapa Kariakoo, unakuwa wa kwanza kumiliki biashara yako, unakuwa wa kwanza kuwa na maisha mazuri. Wanajiuliza huyu sio wa ukoo wa Mwakembe, unawaambia hapana, nimehamishwa, nipo ukoo wa kabila la mwanaume Yesu wa Simba la kabila la Yuda. Huyu hawezi kuogopeshwa, huyu hazuiriki na uchawi wa Kigamboni, huyu hazuiwi na mizimu ya Mwamposa, hazuiwi na mizimu ya Mwakyusa, hazuiwi na mizimu ya Kiura, hazuiwi na mizimu ya Eradius, hazuiwi. Haleluya, haleluya. Kuna namna ukisoma Biblia una enjoy. Halo? Yaani unasoma Biblia una enjoy. Wanakuta umefurahi. Wanakuuliza kwa mfano ambao bado tuko single. Unaulizwa mpenzi wako akutumia message. Anambia hapana, mpenzi Yesu ananifurahisha. Kuna mambo na siri amenipa ananifurahisha. Nahisi kuchanganyikiwa. Haleluya. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mwambie mwenzako kulikuwa hivi. Mwambie tena kulikuwa hivi. Bado hujamwambia, mwambie kulikuwa hivi. Nisikilize sasa kulikuwaje. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, ameposwa maana amechumbiwa. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kabla hawajakaribiana, kabla hawajafanya kwenye kanuni za kawaida, lakini alionekana na mimba. Kabla hajafa, kama ambavyo imezoeleka kwenu, mtu yeyote anayevuka kwanza biashara, kabla hajafa alionekana na biashara kubwa. Kabla hajafa alionekana amefanikiwa. Kabla hajafa kama dada zake alionekana ameolewa kwa ndoa. Kabla mambo hayajaribika alionekana huyu mtu amepiga hatua. Sasa anashangaa imekuwaje, huyu lazima akutane, huyu lazima apitie kwenye mizimu ya mababu ili afanikiwe, lazima upite kwenye mizimu sijui ya mjomba wako. Ila wanashangaa kabla hajaenda kwenye mizimu ya mjomba wake tayari wanasikia anahubiri injili Dar es Salaam. Wanajiuliza imekuwaje, wanasahau yuko Yesu mtenda miujiza asiyezuilika na kanuni, na ndivyo ilivyo kwako, inaenda kutokea kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Aya kapaya da baba baba. Hey! Hey, akapasa tata. Ya shelala makapa. Ya yempakatara mana makapa shetedema. Imantara barabaka shetede. Haleluya. Kabla hawajakaribiana, angalia ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako mambo yetu. Au mnaniangusha watu wa Kigamboni? Wala au sio nyie niliowahi kuwahubiria. Yaani kati ya watu na wakubali sana ni watu wa Kisota Kigamboni, mtaa wa Liverpool. Hebu mwambie mwenzako mambo yetu yanaenda sio kwa sababu tuna connection, ila ni kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Uliza Mariamu umetoa wapi? Watakuuliza this time, nakwambia baada ya maombi kama ulikuwa na wazo la biashara nenda anza. Itakuwaje Bwana ajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anao watu kwa ajili ya maisha yako. Nisikilize. Mungu anaweza kama amekuandaa kuwa mfanyabiashara, ila wewe ukienda bado unaenda unarudi, unaenda unarudi. Ila kumbe ungeanza biashara fulani. Kuna mtu ameshamwandaa mtu akupa mtaji. Kuna mtu angeona bidii yako anakuambia hapana, nina flame, naomba njoo tuanzie hapa. Kuna mwingine angekuona unahubiri injili, angekwambia kuna hela ya sipika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninaendelea na mitandao na mahubiri yangu nikawa naweka mitandaoni. Sasa nikawa natamani kwenda kufanya mikutano kule Kagera kwenye mwezi huu ujao wa 6 kule. Nikawa juzi nimeposti mtandaoni, nikaweka mtandaoni nikasema kwenye huu msimu ninatamani tufanye mikutano kadhaa.
Lakini natamani tuanzie mkoa wa Kagera. Mtu mmoja akanipigia simu, akanifuata Messenger Facebook, akasema mtakuwa Kagera sehemu gani? Nikamwambia eneo fulani na eneo fulani. Akasema naomba uwe unanipa taarifa, kama sitakuja nitashiriki kwa pesa zangu. Kumbe nikagundua kuna wakati tunakosa vitu kwa sababu tumeshindwa kuchukua hatua. Halo? Halo? Serikali yenyewe imesema tafakari, chukua hatua. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Watu wa Mungu, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kabla hawajakaribiana, naye Yusufu mumewe, kwa kuwa alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alimwazimu kumwacha kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanadhani wakitoka kwenye maisha yako Mungu atabadilisha agenda juu ya maisha yako. Wamechelewa sana. Baba akishamua neno lake linatimia, hata kama wale waliokuwa wanakusaidia wakisema hatutakusaidia tena, hata kama mjomba zako wote wakasema umeokoka, achana na sisi, waambie nimeachana na nyie, lakini nimeambatana na Yehova aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu eti anataka amwache Mariamu kisa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nikakwambia hivi, kuna watu wanakuchukia hawajui kwa nini wanakuchukia. Halo? Yaani kuna wengine ile wakiona una bidii kwenye ibada, anaweza akawa hata ni mpendwa wa mwenzako, anakuchukia kwa sababu kila ibada upo. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Mariamu Yusufu akasema huyu mimi namuacha, sitamsaidia tena. Nilikuwa namsaidia ili nilale naye, nilikuwa namsaidia ili mimi amalize hamu zangu. Sasa huyu binti anajifanyaje ameokoka? Ambie baba, mimi sikuhitaji mwanaume wewe. Yuko mwanaume wa wanaume, yeye akiingia kwenye maisha yangu ananiweza kunipa mwanaume yeyote, anaweza kunipeleka popote, anaweza kunifikisha popote, anaweza kunionesha macho yasiyoweza kuona, anaweza kunishikisha vile mikono haiwezi kushika, anaweza kunivusha, kunipeleka. Msinipunguzie mwendo nisipowaambia haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu lazima tuvuke. Moja ya vitu ambavyo shetani anatamani unene kwa lugha ila uwe maskini. Anatamani unene kwa lugha ila ndoa yako ina shida. Haya ndio yaliwahi kutokea kwa mtumishi wa Mungu Musa wakati wanataka kuvuka kutoka Misri. Farao akasema nendeni, lakini ng'ombe zenu acheni, acha na vitu vyenu, acha na vijana wenu. Musa akamwambia haunielewi bwana Farao. Akasema kuokoka nitanena kwa lugha, lakini sitakosa hela. Nitanena kwa lugha na ndoa nitapata, nitanena kwa lugha na wanangu watasoma. Akasema tunakwenda na kila kilicho cha kwetu, na mimi nimekuja kukukabidhi kila kilicho cha kwako, unavuka nacho, unavuka nacho kwa jina la Yesu. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu Yusufu alipokuwa anafikiri hayo, Biblia inasema malaika wa Bwana ndiye aliyemtokea, sio Mariamu. Unajua unajipigania mwenyewe, ndio maana unafeli sana. Unajionea huruma sana, ndio maana unafeli sana. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Na amebarikiwa yule anayemtegemea Mungu na amemfanya kuwa tumaini. Anasema atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni uliopandwa kando ya bahari, wakati kiangazi kinapiga yenyewe inachukua maji. Wakati wengine wanalia kwenye ndoa, yeye anaenjoy tu. Wakati wengine biashara zinakufa, yeye kwake inaenda, kwa sababu yeye mafanikio yake hayategemeani na mfumo wa serikali ya Tanzania unasemaje, ila anao mfumo kutoka mbinguni. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Mariamu alijua kuna mfumo mwingine kutokea mbinguni.
Yusufu nampenda, lakini Mungu nampenda zaidi ya Yusufu. Kama Bwana ameamua kunipa ujauzito, ukimchukua Yusufu ni sawa, lakini kama ni mapenzi ya Bwana, Yusufu wako hataondoka kwa jina la Yesu. Siponsa wako hataondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Mariamu, Yusufu anataka kumwacha kwa siri, malaika akamtokea akamwambia, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana ile mimba aliyoipata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana nawe utamuita. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Haleluya. Nini nataka kukuonesha hapa? Mwambie mwenzako kuvuka mipaka. Mwambie tena kuvuka mipaka. Sema tena kuvuka mipaka. Sema tena kuvuka mipaka. Kuna maeneo hautapita kama Mungu hata kunyanyua. Halo. Halo. Huyo mtoto anayenyonya hapa akija anatambaa, ukimwambia kuja huko hawezi mpaka apatikane wa kumbeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapo ikaja kitu kinaitwa imani. Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana na yale mambo usiyoyaona. Unaweza ukawa hauioni biashara, lakini unavyotembea ni kama una uhakika. Uhakika tulionao sisi sio kwa sababu tuna mitaji mikubwa. Uhakika tulionao ni kwa sababu Mungu tuliye naye akisema twende inakuwa, akisema umepona imekuwa. Yeye hahitaji maelekezo ya mwanadamu yeyote. Akikuamulia yamekuwa. Na leo ninazo habari njema kwamba Mungu ameamua kumsaidia mtu wa Kigamboni mahali hapa. Anataka uvuke kwenye mipaka yako kwa jina la Yesu. Halo? Hivi wewe uchoki nayo maisha? Halo? Unajua wahenga waliwahi kusema jambo usilolijua ni kama usiku wa nini? Usiku wa nini? Mungu akitaka kukutoa gizani anakuletea nuru. Na nuru inaitwa neno la nani? Na kuna mwingine labda ulikuwa unawaza, mimi niokoke tu niombe nipate hela ya kura. Mungu hajakuumba kupata hela ya kura tu. Kuna kitu kikubwa zaidi amekiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu waliozaliwa kutafuta hela ya kura haoni shida kufika jioni akaenda Riverside akauza mwili wake. Halo? Si kuna mtu ananielewa? Mtu aliyezaliwa kutafuta hela haoni shida kwenda akamuua mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpigie makofi mchungaji kwanza. Haleluya, haleluya. Maiki ilikuwa inanibana hii. Sasa hapa nipe dakika kama 15 hivi nimalizie, alafu tuombe nikuache urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amezaliwa kutafuta tu hela ana uwezo wa kufanya chochote ili apate hela. Halo? Yuko tayari kuwa hata mtoto wake ili apate hela. Yuko tayari kuwa mume wake ili apate hela. Yuko tayari kuuza mwili wake ili apate hela. Yuko tayari kufanya jambo lolote. Lakini kuna watu kama sisi. Sisi hela sio kwamba tunazitafuta sana, ila kuna mambo Mungu ametupa ambayo tukifanya pesa zinatufuata. Haya mambo tuliyaona wapi? Tuliwahi kumuona mtumishi wa Mungu Suleimani, akajua yeye hajazaliwa kwa ajili ya hela. Kuna majibu amepewa kuyafanya kwenye kizazi chake. Mungu alipompa hekima akawa anatumia hekima yake. Biblia inasema watu wakasafiri wanaleta pesa. Kuna jambo Mungu amekupa kufanya, hilo jambo ukilifanya vyema hautahitaji watu wakuletee hela, ila kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko juu yako wataiona kazi ulionayo, wataiona bidii ulionayo, watakiona kipawa kilicho nacho, wataanza kuja wao wanakuletea pesa kwa jina la Yesu. Hauna haja ya kwenda kuoga katikati ya Kariakoo. Wao wana maji, sisi tuna aliyeyaumba maji. Wao wana dawa, sisi tuna aliyeumba dawa. Wao wana waganga, sisi tuna aliyewaumba waganga. Yeye ni yote zaidi ya yote. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Akiamuru kwamba tunapenya, hata kama ni bahari iko mbele, yeye akinena bahari huwa inakauka, milima huwa inashuka. Naiona milima ikishuka iliyozuia biashara na huduma yako. Yuko mwanaume Yesu ameshuka. Wale waliowaza kukuacha kibiashara, yuko malaika anawatokea kama alivyomtokea Yusufu, anamwambia usimwache yule mama, kuna agenda nimempa kwa jina la Yesu. Utashangaa kuna mtu anakupa pesa, mwingine hata haumuelewi, kumbe kuna malaika wako anatenda kazi.
Yuko malaika wako anatenda kazi, yuko malaika wako kukusimamia kibiashara, yuko malaika wako. Mama, usiogope, mipaka yako inavunjwa kwa jina la Yesu. Haya na magada barabagada re mama soko. Haleluya, haleluya.
Yaani Mungu anakupenda mpaka ilifika point akasema mwanangu huyu akiomba Kinyakyusa, kuna wakati maneno ya Kinyakyusa yataisha. Na ndio maana kuna jambo unaweza ukamuuliza Mnyakyusa, ukamuuliza hili jambo Kinyakyusa linaitwaje, hajui. Kuna maneno hata Kiswahili hakijapata uvumbuzi wayo maneno.
Mungu akasema isiwe shida, ninakupa hata silabasi yangu kutokea mbinguni. Ukianza kuzungumza na mimi, usiwepo mpaka wa Kiswahili, usiwepo mpaka wa Kichina. Ndio maana huyu Roho Mtakatifu anakuonesha yeye ni Mungu China, huyo huyo ni Mungu Uingereza, huyo huyo ni Mungu kwa Wahindi, huyo huyo ni Mungu kwa Wanyakyusa, kwa Wahaya bado ni Mungu. Wachaga wakimuita anasikia, Wagogo wakisema wanamwitikia, wao wakinena anazungumza nao, Wazaramo wakisema anawasikia. Yeye ni Mungu asiyezuiliwa na kabila, kama ambavyo ana uwezo wa kusikiliza kila kabila, wa kusikiliza kila taifa, na yeye ana uwezo wa kukusaidia ukapenya kila kabila, ukatoboa kila mkoa, ukatoboa kila taifa, na inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yemama kapasotokosha repapakata. Wamesema navuka kwa jina la Yesu.
Sema nitawatendea yale watu niliyosikia wakisema sema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi wanaokuroga wanasema sema, ila wewe ukifika kanisani mstaarabu, mama wa Kinyakyusa na kijana wa Bukoba, taki shida. Halo, wachawi wanaenda kuharibu biashara, they speak, wanaongea na kucheza, wanacheza.
Haleluya.
Unakuta wanacheza chini. Hii biashara havuki, watoto wake hawavuki. Alafu mama anafika kanisani, mwambie haleluya, haleluya. Wakichungulia anasema tumemaliza, hawezi kujitetea. Unajua ukienda mahakamani usipojitetea unafungwa. Halo, ukishtakiwa mahakamani alafu wakakuita ujitetee, ukakaa kimya, umewapa ushahidi kwamba umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushajua Mungu aliumba chochote unachokiona, Mungu alikiumba kwa neno. Alikuwa anatamka. Huwa unaambia watu fulani kwamba chochote unachokiona, wachawi vyote wanavyovifanya wanafanya kutokea kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo chanzo cha kila kitu. Hadi shetani alimuumba yeye mwenyewe. Si ungenirekebishia hiyo mic, mic ilikuwa nzuri kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninataka tuombe. Mwambie mwenzako nataka tuombe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kweli umekubali na maisha yako umeshasema hapana, this is enough, inatosha. Pray, omba. Omba. Sasa tunao wachungaji na watumishi wa Mungu wapatanishi. Watatusaidia, tutavuka mipaka kwa jina la Yesu. Na as I'm talking, ninavyozungumza hapa, wewe mwenyewe unajua mpaka wako uko wapi. Labda nimalizie kwa kusema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua watu wa mkoa fulani huwa kuna vitu fulani wanafanana. Yaani kuna vitu ukikuta anavifanya Mnyakyusa unakataa. Kwa sababu kila eneo lina mipaka ya kimaeneo. Sio unanielewa? Sijui unanielewa? Ukikuta mtu ana bidii ya kutafuta hela utasikia huyu ni Mchaga huyu. Wakikuta Mnyakyusa anafanya biashara anasema una asili ya Kichaga. Maana yake ni nini? Wanyakyusa wamewekewa mipaka, Wahaya kuna mipaka wamewekewa ambayo mipaka Wachaga. Nataka nikuoneshe kitu fulani. Kuna kitu fulani kinaweza kawa kinafanyika. Wanasema hii akili sio ya Kigoma hii. Kuna watu wa Kigoma kuna vimpaka vyao wanavyo. Sio kuna mtu ananielewa anaposema mipaka. Kuna mtu ananielewa?
Kuna point unaweza ukaiongea ukasema kabisa mimi ni Muhaya, wakasema hapana, hii akili ni ya Singida hii. Sasa unajiuliza, mtu na Singida kuna mahusiano gani? Kila eneo lina mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia na mfano unasema hivi. Yaani mfano simewahi kuona kuna familia ambayo watoto kufaulu sio muujiza. Hii yani kuna ile mnaenda shuleni, hakuna mtoto wa kwanza Albert Eradius, tulijua. Afu linaingia darasa la 5. Mtoto wa kwanza ni Egidi Eradius. Watoto wa Eradius yani ni kawaida. Ila kuna siku akiingia mtoto wa kwanza ni Joyce Philibert. Philibert huyu huyu tunayemjua. Sasa najiuliza nini? Kuna mipaka mpaka watu wenyewe tumeshakubaliana nayo.
Ndiye nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mikataba ya kimaeneo, mikataba ya kimkoa, mikataba ya kimaisha, ninavuka kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kuna vimikataba, kuna vimipaka vimeshawekwa. Leo vinavurugwa vurugwa. Vinavurugwa vurugwa. Yesu anaanza kutenda miujiza. Wanasema huyu si mwana wa Daudi na umbu zake si wako hapa?
Mbona hii familia ni ya ovyo ovyo? Imewezekanaje anarudi na gari hapa kijijini? Huyu si mtoto wa Filibert huyu, huyu si mtoto wa Salingo huyu. Imekuwaje sasa hivi tunamuona eti Dar es Salaam ni mchungaji? Baba yake si ni yule mlevi? Waambie hayo yaliwazuia baba na mama na shangazi. Mimi nimempata simba wa kabila la Yuda. Yeye akianza safari ashike breki. Nimekuja kukuvusha kwa jina la Yesu. Yesu alivuka na tunavuka. Alikufa maskini ili uwe tajiri kwa jina la Yesu. Haleluya.
Halo. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alikuwa mtata na mbabe sana. Kitu cha kwanza, alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Halo. Wewe unajua mtoto akizaliwa eneo la baridi lazima anaumwa. Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe na uchafu uliopo hakuwahi kuugua hata malaria. Halo. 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 Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na alifanya hivyo ili awavute wote kuanzia maskini mpaka tajiri. Angezaliwa kwenye gorofa, sisi maskini tungesema Yesu alizaliwa kwa ajili yao. Lakini alisema nalikuwa maskini ili nyie muwe matajiri. Ndio maana anapokufa anafufuka. Anafufuka na neno moja analipenda. Anasema mamlaka yote ninayo mimi, sio ya mbinguni, ya hapa duniani, ya kumiliki pesa, ya kuolewa vizuri, ya kuwa na huduma kubwa, ya kuwa na biashara kubwa. Ile mamlaka unayoona Rais Samia anayo, mamlaka ya Trump alionayo ninayo, yote nimewakabidhi nyie, nimewapa nyie. Hapa akawaambia msiende Kigamboni, akasema nenda ulimwenguni kote. Na ndio maana mimi nilishawahi kutangaza, nikienda Sumbawanga wachawi wa Sumbawanga lazima wajue, nikienda Kigoma lazima wachawi wa Kigoma wajue, kwa sababu niliyembeba yeye sio Msukuma, huyu niliyembeba sio Mnyakyusa, niliyembeba sio Muhaya, niliyembeba sio Mchaga. Yeye akifika kwa Wachaga, ukiongea Kichaga anakuelewa. Ukifika kwa Waha, na Waha anawafanya wachawi wa Kigoma Wahaya. Akifika kwa Wahaya anawafanya waganga wa Kihaya waone haya. Leo yuko hapa, yuko hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Shaya la baba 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 kapasata kosataya daba. Haleluya. Tulizoea watu wakifa huwa hawatokei, lakini Yesu akasema this time haitawezekana. Tulizoea biashara ikifa haiwezi kuinuka tena. Yesu akaingia kabrini. Ile siku ya kwanza, siku ya pili wameanza sherehe, wanasema tumemaliza huyu mwanaume, wanasema tumeshamzika. Wanashangaa siku ya tatu wanaenda kumtafuta, malaika anawaambia hayuko hapa, amefufuka. Ndivyo ninamuona mama mmoja, waliozani umefia kwenye umaskini watakuja kukuulizia, wanawaambia hayuko hapa, amefuata mzigo China. Oh, shaya sakakakaya. Haleluya, haleluya.
Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninavuka kwenye kila mpaka ulionichelewesha kwa jina la Yesu. Ile mipaka inayochelewesha watu wa kabila langu, mimi naivuka, mimi napenya, mimi nakwenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sogea mbele, sogea mbele wote, sogea mbele wote, sogea mbele wote. Shaka payanama shamendere manmakapasata yambere manmakapasakata karaba sokotoya shaka pasekete.
Rabababush.
Baba, ni nani huyo aliyesema utaishia maisha hayo hayo? Ni nani huyo huyo aliyesema utakufa na huo ugonjwa?
Rakashataba. Yes.
Mwingine una ugonjwa wa tumbo, unasema ni ugonjwa wangu.
Yes.
Mwingine kuna tatizo kwenye maziwa, unasema hili ni tatizo langu la miaka. Yesu yuko hapa, yeye ni mzee wa siku.
Yes. Rakashataba.
Linaweza likawa lina miaka mingi, ila halijafikia miaka alionayo Mungu wetu. Inua mikono yako, sema hey Yesu, hey Yesu, ninavuka kila mpaka uliomzuia mama yangu, uliowazuia baba zangu, uliowazuia watu wa kabila langu, uliowazuia watu wa eneo langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi nakataa kuwa kama wao, nakataa kujifananisha na wao, ninajiunganisha na wewe Yesu, na wewe Yesu.
Yes. Yes. Ninavuka kila mpaka ulionizuia mama yangu, uliowazuia baba zangu, uliowazuia watu wa kabila langu, uliowazuia watu wa eneo langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nakataa kuwa kama wao, nakataa kujifananisha na wao, ninajiungamanisha na wewe Yesu, na wewe Yesu.
Hey Baba, nisaidie, nisaidie.
Ee Baba, nisaidie, nisaidie.
Yule mwanamke alipopaza sauti kwa habari ya tatizo alilokuwa nalo, ulisimama ukaahirisha mambo mengine kwa ajili yake.
Huyo mwanamke alipopaza sauti kwa habari ya tatizo aliyokuwa nalo, ulisimama ukaahirisha mambo mengine kwa ajili yake.
Hey Yehova, ninaomba ahirisha mambo mengine.
Ee Jehova, ninaomba ahirisha mambo mengine.
Nina ombi langu, nina ombi langu, naomba nivushe, naomba nivushe, naomba nivushe hiyo mipaka ya kina Eradius.
Nina ombi yangu, nina ombi langu, naomba nivushe, naomba nivushe, naomba nivushe hiyo mipaka hiyo Eradius katika Kiula, hiyo mipaka ya kina Kiula, kwa jina la Yesu, nimevuka, nimevuka.
Taja jina la ukoo wenu. Hiyo mipaka ya kina Eradius, kwa jina la Yesu, nimevuka, nimevuka. Imeandikwa, ulipokufa siku ya tatu wakakuta sio mfu tena, umefufuka tena.
Imeandikwa, ulipokufa siku ya tatu wakakuta sio mfu tena, umevuka tena.
Ndivyo ambavyo Bwana ninainuka kutoka Baba katikati ya maskini, ninachomoka kutoka kwa wanawake wanaoteswa na ndoa, sio mimi, kwa jina la Yesu.
Ndivyo ambavyo Bwana ninainuka kutoka Baba katikati ya maskini, ninachomoka kutoka kwa wanawake wanaoteswa na ndoa, sio mimi, Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu.
Karabaso
Rapakapashabadabaraba. Nyosha mikono yako juu. Sharabagabarabara. Nyosha mikono yako juu. Yuko Mungu siku ya leo anataka kuvushe.
yakapasiti
Inawezekana ni magonjwa, inawezekana na hiyo changamoto. Mungu anataka kuvushe siku ya leo. Mungu anataka afungue maisha yako.
yakapasiti
Anataka kutoe kwenye huo mpaka, kwenye hicho kizuizi. Inatosha kubaki kwenye hicho kizuizi. Inawezekana mambo yako yaendi, inawezekana mambo yako, kila jambo unaloligusa haoni kufanikiwa, haoni kupiga hatua. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, Mungu anataka afungue maisha yako. Mungu anataka akuvushe. Mungu anataka akutoe mahali hapo. Inatosha kubaki kwenye hiyo hali. Inatosha. Inatosha, inatosha. Biblia inasema ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, maana Bwana ametutia mafuta kuwafungua wale waliofungwa, wale ambao hawajavuka mipaka. Habari ya kuvuka mipaka. Shakata barama kata barabara barabara. Nyanyua tu mikono yako juu. Shakata barama kata barabara barabara. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Inataka umvushe mtu mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Inataka imtoe mtu kutoka kwenye hilo shimo. Inataka imtoe mtu kutoka kwenye hayo mateso. Inatosha kubaki kwenye hayo mateso. Inatosha kubaki kwenye hiyo ziki. Inatosha kubaki kwenye hayo mateso. Rapakapashakata barabara.
karababa yakapasiti shandorobokopos
Jana makabara. Jana makaba. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akamwambia Yesu, Bwana Yesu, ninataka kuona.
rakapasiti
Wewe jioni ya leo unataka Mungu akufanyie nini?
tokos
Hebu Kwa dakika chache kabla sijaanza kuachilia roho ya Mungu ya kukufungua, hebu tamka jambo ambalo unataka Bwana akufungue, unataka Bwana akuvushe kwenye eneo gani? Tamka hilo jambo, tamka hilo jambo, tamka hilo jambo kwa dakika kadhaa, tamka hilo jambo kwa dakika kadhaa. Na nikuhakikishie kama umekuja mahali hapa wewe ni mgonjwa, nikuhakikishie Bwana anaenda kukuponya sasa hivi, na Bwana anaenda kukuweka huru sasa hivi. Rapakapashakatabarabara jaramakabarabarabara janamakaba. Tamka hilo jambo, tamka hilo jambo, tamka hilo jambo, tamka hilo jambo. Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anaondoa huo mpaka. Jakatabarabara. Bwana anaondoa huo mpaka, mpaka kwa watoto wako, mpaka kwenye uchumi wako. Bwana anaondoa. Hey! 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 Bwana anaondoa mpaka. Jakatabarabara. Janamakabarabarabara. Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha. Jakatabarabara. Tamka, tamka hilo jambo ambalo unahitaji Bwana akutendee. Jakatabarabara. Janamakabarabarabara. Jakatabarabara. Kwa jina la Yesu.
Ribo.
Asante kinana. Asante. Nyosha mikono yako juu. Fumba macho yako.
Fumba macho yako.
Bwana Yesu, kuanzia sasa ninatuma nguvu zako kama moto kwa mtu huyu aliyefungwa. Kuanzia sasa, wewe kifungo uliyekaa kwa mtu huyu, hebu anguka haraka. Wewe kifungo, poromoka gizani. Poromoka gizani sasa hivi. Sina mjadala na mtu hapa.
Kwa jina la Yesu.
Mjadala na kifungo hicho.
Kwa jina la Yesu.
Wewe kifungo uliyefunga nafsi yake, uliyefunga maisha yake, pasuka kwa jina la Yesu.
Aya. Aya. Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Anavuka.
Rapakapashataba.
Masubrakita.
Achia kwa jina la Yesu.
Shaka pasototo.
Achia kwa jina la Yesu.
Masoko porabaka.
Rapakabarabaraba.
Yandoko posototo.
Kila vifungo vilivyofunga maisha yako kwa jina la Yesu.
Rikapa. Shaka Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Touch.
Sakata Yes,
Touch. Touch. Wherever you are.
Pasekete.
Wherever you are.
Neema ya biashara.
Hicho kifungo kilichofunga maisha yako. Hicho kifungo kilichofunga maisha yako.
Yes.
Kinakuachia, kinakuachia.
Rapakato.
Kinakuachia, kinakuachia.
Yapakapasekete.
Kinakuachia, kinakuachia.
Hicho kibali.
Kinakuachia, kinakuachia, kinakuachia.
Tunakiachia tena.
Kinakuachia, kinakuachia.
Tunakuachia tena.
Kwa jina la Yesu. Achia binti, achia binti haraka, achia binti haraka. Achia binti haraka, achia binti haraka. Pasuka, achia tumbo lake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zake.
Rapakabarabara.
Kwa jina la Yesu.
Shanamakabarabara.
Tuma ulete,
Achia, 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 achia. Achia maisha yake, achia maisha yake. Achia maisha yake, achia maisha yake. Hicho kifungo kilichokamata maisha yake. Kifungo kilichofunga maisha yake. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende hiyo mipaka babu yake na mama yake inayomzuia, inayomzuia, inayomzuia.
Haraka, haraka, nenda. Haraka, nenda, haraka, nenda. Pasuka kwa jina la Yesu. Wewe kifungo uliyekaa kwenye tumbo lake, uliyekaa kwenye tumbo lake, uliyekaa kwenye tumbo lake, nenda haraka, nenda haraka.
Haya, nimekuona, nimekuona, achia, achia. Ataende, ataende, ataende wewe, ataende wewe, ataende wewe, ataende wewe, ataende wewe, ataende wewe, ataende, ataende.
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo. Achia tumbo lake, achia tumbo lake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huyo anaenda bila kizuizi, anakwenda bila kizuizi, unakwenda kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu.
Kuna mahali unapenya, kuna mahali unapenya, kuna mahali unapenya, kuna mahali unapenya. Shakapasakata. Wamezuia wazazi wako ila sio wewe, wamezuia ndugu zako ila sio wewe, wamezuia wanaukoo wako ila sio wewe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fire. Nenda.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri waliofungwa, kutangaza uhuru wao kwa jina la Yesu.
Rapata baraba. Achia maisha bidii. Achia maisha yake, achia maisha yake. Fire. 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 Kwa jina la Yesu. Wewe kifungo uliyekaa ndani yake, toka, achia.
Kila kinachozuia hiyo akili yake, hayo mawazo yako, ndio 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 ndio.
Kwa jina la Yesu. Rapaka barabara. Hicho kifungo kinakuachia.
Nimetangaza huru, natangaza huru, natangaza huru, natangaza huru, natangaza huru.
Hicho kifungo kinakuachia. Hicho kifungo kinakuachia.
Achia, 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 achia.
Hicho kifungo kinakuachia.
Anza kupenya, achia, piga kelele, ondoka, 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 ondoka.
Fire. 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 Fire.
Na ninatuma baridi isiyokuwa kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shakabarabarabara. Hiyo mipaka waliokuwekea, hiyo mipaka waliokuwekea kwenye familia yako.
Ndio mikono haya,
Shababababababa.
Pasuka kwa jina la Yesu.
Kazi zako hazitaharibika tena.
Rakashatabarabara.
Biashara yako haiharibiki tena.
Ramakapashatabaraba. Shanamakabarabara.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo mipaka inapasuka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo mipaka inapasuka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kila walikokuzuia, mimi natengeneza njia.
Shakatabarabara. Ramakapashatabarabara. Shanamakabarabara.
Nimetumwa kama
Ramakapashatabaraba. Rabababababa.
haya kaya ya baba.
Shanamakabarabara.
Kwa jina la Yesu.
Shakabarabara. Rakashatabaraba.
Kwa jina la Yesu.
Shanamakabarabara.
Kwa jina la Yesu.
Karababababa.
Unapenya, unamiliki tena, unamiliki tena.
Hiyo mipaka waliokuwekea, mipaka waliokuwekea, hiyo mipaka ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waliokubeza wataulizana, imekuwaje huyu mwanamke?
Rapakabarabarabara.
Ninakupa Mungu, ninakupa Mungu.
Shanamakabarabara. Shanamakabarabara.
Aya garabagada ya Yamantananana yandoko posakata Niangalie mimi.
Kaya baba baba baba.
yeke pene makapa.
Rababababa. Hiyo mipaka waliokuwekea ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ilitosha siku moja kubadilisha historia ya Yakobo kwa jina la Yesu. Haya, haya, unatakiwa kupokea utambulisho mpya, unatakiwa kupokea utambulisho mpya.
Rapakabarabara. Hiyo mipaka waliokuwekea usivuke. Inaongea na hiyo mipaka, inaongea na hiyo mipaka kwa jina la Yesu.
Kurabasuto yamantokoto yampakatoraba riabokoposata.
Pasuka, pasuka kwa jina la Yesu.
Hey! Rama mama makapapapapashete Yesu kabaraba, kwa jina la Yesu.
Hiyo mipaka kwenye huduma.
Kila unachoogopa kukifanya, nenda kaanze, nenda kaanze kwa jina la Yesu. Kaanze tena, kaanze tena, kaanze tena, kaanze tena.
Nenda haraka.
Ndio.
Haraka nenda.
Yes.
Fire!
Mafuta ya kusaidia ukoo wako yameshuka juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka.
Familia yako itakuita mbarikiwa.
Hayo maumivu ya kichwa yanayokuja kwako mara kwa mara, ninaongea na hayo maumivu ya kichwa yanayokuja kwako mara kwa mara, ninaongea na hayo maumivu yakuachie, yakuachie.
Ndio. Mikono yako itafanya kazi za faida, hasara haitatajwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe maumivu unayekuja kwa huyu dada, unakuja kufanyaje?
Masoko poroboko posheti masuka parada bagada.
Unakuja kufanyaje kwa huyu dada? Eh? Unakuja kufanyaje kwa huyu dada? Hebu nenda haraka.
Haya, haya, kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka.
Pasuka kwa jina la Yesu.
ya Mungu.
Pasuka kwa jina la Yesu.
Aremeka pasoto shalarararara shamakapayadaba.
Rapaka barabara. Huo uzito, huo uzito ninaongea na huo uzito.
Kila nguvu ya Mungu inakuja juu yako, inakuja juu yako, unaachiliwa.
Huo uzito, huo uzito. Huo uzito ninaongea nao na huo uzito. Huo uzito ondoke, huo uzito ondoke.
Roho Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imakapasutura barbagabashete rakapasukutunama yamantana makatara barbakata ripo popo seketinima.
Huo uzito ondoka.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Kuna kahistoria unabadilishiwa.
Nenda haraka.
Fire!
Namna walikuwa wanakuchukulia, walikuwa wanakuchukulia, Yesu amekuja kukutofautisha kama alivyojitofautisha na maiti wengine.
Kwa jina la Yesu. Ondoka haraka. Huo uzito, hayo maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa yanayokuja mara kwa mara. Ninaongea na hayo maumivu ya kichwa yanayokuja kwako mara kwa mara.
Hey!
Haya, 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 haya.
Yesu,
Fire kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio Yesu kaparada bagata, kwa jina la Yesu. Haya makaposotoka pa akamwambia Yakobo,
Kama unge hesabu makosa,
oromo shakata. Nguvu isiyokuwa ya kawaida, neema, neema, neema uliyokuwa unaitamani kutoka kwa watu wengine, Yesu anakupa, Yesu anakupa, amekupa kwa jina la Yesu, amekupa kwa jina la Yesu. Na uzao wa tumbo lako utaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukoo wako wanaenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Machozi uliolia Bwana anasema anayafuta, anayafuta kwa jina la Yesu, anayafuta kwa jina la Yesu.
Simama, simama juu, simama juu. Simama juu, simama juu. Kuna kitu nataka nikitoe kwako.
Shalabababa.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono juu.
Yes, yes, Mungu amesha kufahamu, ameijua haja ya moyo wako, ameijua haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu ameona kilio chako. Nyanyua mikono juu. La ba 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 ba. Hicho ki. Haya, nenda haraka. Nenda haraka, nenda haraka.
Kila ulipokuwa unatumia nguvu kupita, amekuja kukubeba, amekuja asiyezuiwa na bahari, amekuja asiyezuiwa na mitaji, amekuja asiyeweza kuzuiwa na mwanaume.
Nani angesimama? Nani angesimama? Ondoka.
Huyo hazuiwi na mamlaka ya serikali yoyote.
Ondoka haraka. Wewe kifungo uliyefunga maisha ya mwanamke huyu, haraka nenda.
Masoporobokoposhete yandokoposhete
Fire kwa jina la Yesu.
yantokoposoto reka yanomokopo
Chomoka, achia.
Achia maisha yake haraka, haraka.
shana makapara yamakapasoto yamakaparekete.
Achia maisha yake haraka. Dada moja asaidia kuweka mkono tumboni hapa. Weka mkono tumboni.
Na kitu fulani nataka tukitoe kwake. Weka mikono tumboni. Dada moja.
Ina mama shelila. Makapasete makapasete.
Wewe
Baba, huyu ni mtumishi wako.
Wewe roho, ninaongea na wewe roho uliyekaa ndani yake, umemtesa huyu dada kwa muda mrefu, umemtesa huyu mwanamke kwa muda mrefu.
Ropokoto. Yamanto rikapa. Kama ambavyo Bwana Daudi mwonekano wake wa nje haukumzuia kwenda, atuzuiriki.
Muda una dakika hii, uende haraka.
Oh, shale bagada.
Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Kama anavyoitwa kishindo cha wakoma, anaenda kutikisa kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Fire! Haya, hizo tatizo, hiyo changamoto iliyokutesa kwa muda mrefu imeondoka.
Mafuta ya Roho Mtakatifu, maamuzi yasiyokuwa ya kawaida. Kuna nyimbo utakuwa unampa, kuna nyimbo utakuwa unampa, zile sio nyimbo, ni maisha.
Imeondoka, imeondoka, imeondoka. Imeondoka, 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 imeondoka.
Unampa maisha.
Kwa jina la Yesu.
Watu wanasikiliza nyimbo wanapona, wanapata mawazo ya biashara.
Kwa jina. Haya, ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto.
Akayadaba akapaya daba baba.
Ninaongea na hiyo changamoto, ishike moto, ishike moto. Inaondoka, inaondoka, inaondoka kwako.
Hey, Yeshua Amashia, Yeshua Mashia Marcus.
Kwa jina la Yesu. Ngoja kinanda. Aliyekuja anaumwa, aliyekuja anaumwa aje hapa mbele. Aje mbele, Mungu amponye sasa hivi. Aliyekuja anaumwa, aje mbele hapa sasa hivi. Kama ulikuja mahali hapa unaumwa, njoo hapa.
Na bado unaona kuna tatizo, njoo mbele, njoo mbele.
Uliyekuja unaumwa, njoo haraka hapa. Haraka, hakuna anayeumwa.
Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba, asante kwa ajili ya mtu wako Mungu na ime inu ime inu
Mama njoo, njoo mama. Njoo. Liwa neno la
oh yakaya kama vile jana
aliyekuja anaumwa, namtaka hapa mbele. Kama wewe ulikuja hapa unaumwa, sogea. Umekuja kwenye kongamano hili unaumwa, sogea hapa mbele.
nguvu leo.
Mungu akuponye sasa hivi. Unaumwa nini mama? Weka mikono tumboni. Sasa hivi ninaumwa. Haya. Wewe maumivu ya tumbo uliyekaa kwa huyu mwanamke, una masikio unanisikia, kuanzia sasa, kuanzia muda huu, ondoka haraka.
Liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo
Achia huyu mwanamke, achia huyu mwanamke, achia huyu mwanamke.
milele.
Unafanyaje kwenye tumbo lake? Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, achia hilo tumbo lake.
Oh, ay, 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 ay,
Ninaongea na hayo maumivu yaliyokaa kwenye tumbo. Ninaongea na hayo maumivu yaliyokaa kwenye tumbo, ya kuachia sasa hivi, ya kuachia sasa hivi, ya kuachia sasa hivi, ya kuachia sasa hivi.
ay, ay, ay,
Ninaongea na hayo maumivu yaliyokaa kwenye hilo tumbo lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ay, ay, yo, yo,
Achia hilo tumbo lake, achia tumbo lako, achia tumbo lako. Wewe maumivu uliyekaa kwenye hilo tumbo, pasuka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Fire!
Baba yetu wa mbinguni,
Toka, toka, nenda haraka, toka, nenda haraka. Rapaka pashekete baraba.
jina lako litukuzwe.
Jana makabarabara. Jakata barabara. Jana makabaraba. Fire!
Na makerubi na maserafi kukuabudu.
Hautaumwa tena, umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu yanena mema, damu ya Yesu yanena mema.
Amen. Watoto nyosha mikono juu sasa tumalizie.
Yeshua,
Haleluya. Asante kinanda.
Yesu,
Haleluya. Sasa kesho tunaanza mapema.
Yesu,
Wewe njoo na mtu. Kama unajua mtu maisha yake hayaelewi elewi, njoo naye.
Asuri, Asuri,
Tunaelewana? Tunaelewana?
Aka,
Tunaelewana watu wa Mungu? Nimesemaje?
Yela, Bizeba,
Kesho uje na mtu. Nimesemaje?
La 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 la.
Tunaelewana? Yaani hakikisha usije peke yako. Usije peke yako. Kuna kitu Mungu anataka aje afungue mtu kwenye maisha yako. Kwa sababu unajua nini watu wa Mungu? Kuna mambo huwezi kuvuka. Unaoshindana nao wanatumia giza sana. Watu wanakesha usiku wa manane kuhakikisha kabisa maisha yako yaendi, kuhakikisha kabisa wewe ufanikiwi. Maana yake nini sasa? Pasipo msaada wa Mungu hautaweza kuvuka. Wakati mwingine unaweza ukawa unapambana sana, unaona maisha ni magumu. Kumbe shida si hata maisha magumu, wamekufungia tu usivuke. So maana yake nini? Unakapokuja kwenye semina hii, Mungu atafungua maisha yako. Na kuanzia kesho mtaanza kuona watu wakifunguliwa live hapa hapa mnaona. Kama kuna mtu ni mgonjwa, hata awe kiwete, beba mlete hapa. Atarudi akiwa amefunguliwa. Haleluya. Hizi siku tatu sio siku za kutiana moyo, sio siku za ngonjera, sio siku za mashairi. Ni siku za kumshuhudia Mungu akifungua maisha yako.
Yes. Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu? Nyosha mikono yako juu tumalizie sasa.
Amen.
Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa siku ya leo, kwa kufungua maisha yangu.
Asante kwa siku ya leo, kwa kufungua maisha yangu.
Kuanzia sasa ninapiga hatua kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninapiga hatua kwa jina la Yesu.
Kikwazo hakitakuwa juu yangu kwa jina la Yesu.
Kikwazo hakitakuwa juu yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa Bwana Yesu, saidia maisha yangu.
Kuanzia sasa Bwana Yesu, saidia maisha yangu.
Kuanzia sasa Bwana Yesu, vusha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa Bwana Yesu, vusha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila kikwazo kwenye maisha yangu, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, hicho kikwazo ondoka.
Kila kikwazo kwenye maisha yangu, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, hicho kikwazo ondoka.
Ondoka.
Tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, kuna kitu kinaondoka. Sema ondoka kwa jina la Yesu.
Ondoka jina la Yesu.
Kikwazo chochote kilichokaa kuzuia maisha yangu kwa jina la Yesu, hicho kikwazo ondoka kwa jina la Yesu.
Kikwazo kilichokaa kuzuia maisha yangu, jina la Yesu, hicho kikwazo
Ondoka kwa jina la Yesu.
ondoka jina la Yesu.
Sikiliza watu wa Mungu, inatosha kuendelea kumwabudu Mungu alafu unaona kikwazo. Inatosha. Utakuwa unamwabudu Mungu na mambo yako yatakuwa yanapenya. Tunaelewana? Dada wewe njoo dojo. Samahani, come here. Na mama, yule mama wa nyuma yule, wewe. Wa nyuma. Wa nyuma yako. Na wewe dada. Tuwasaidie kitu fulani hapa. Mungu awasaidie sasa hivi kabla hatujaondoka. Sogeeni hapa. Kesho leta watu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kesho leta watu. Hata kama kuna mtu amelogwa, imeshindikana kwa waganga, leta kesho. Kuna mtu anatamani kuacha pombe ameshindwa, kesho leta. Atakuja kuacha pombe live hapa. Hallelujah. Nyosheni mikono yenu juu. Rapakashata barabaraba. Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia muda huu, maisha ya watu hawa yanafunguliwa. Maisha ya watu hawa yanafunguliwa. Kila aina ya mateso yaliyokaa ndani ya maisha yao, hayo mateso yameondoka kwa damu ya Yesu. Hayo mateso yameondoka kwa damu ya Yesu. Hayo mateso yameondoka. Rapakapashata baraba. Hayo mateso yameondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mpaka uliokaa katikati yao, uliokaa mbele yao kama kizuizi, umesema katika neno lako ya kwamba kwa msaada wa Mungu tunavuka ukuta. Kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Kwa msaada wa Mungu kila aina ya kikwazo kitatoka mbele yetu. Kwa jina la Yesu ninatangaza kuanzia sasa, kila kikwazo kilichokaa ndani yao, hicho kikwazo kimeondoka. Hicho kikwazo kimeondoka, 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 kimemwachia huyo mwanamke. Na kuanzia sasa ninaachia wepesi kwao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kikwazo pasuka, achia kwa jina la Yesu. Achia wewe kikwazo uliokaa ndani yao, pasuka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe kikwazo uliyekaa kwa huyu binti, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Rapakapashata barabara. Wewe kikwazo umeondoka, nimekuona wewe kikwazo umeondoka, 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 umeondoka. Shada barabara barabara maka shata barabara barabara. Kwa jina la Yesu ninatangaza kuanzia sasa mmefunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ashafungua. Watu wa Mungu, kesho kuja na mtu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kesho nasemaje? Njoo na mtu. Kesho tutakuwa na operation kabambe. Leo tulikuwa tunafungua fungua tu leo. Kesho njoo na mtu. Nimesemaje?
Kesho.
Njoo na mtu. Mungu awabariki. Karibu pastor.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Basi.
Ibada imekamilika kwa sadaka. Hebu chukua sadaka yako sasa, tumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Hebu chukua sadaka. Kesho jitahidi uje na mtu. Kesho jitahidi njoo na mtu. Njoo na mtu. Kwa sababu hizi ni siku tatu. Siku tatu hizi kwa ajili yako wewe binafsi. Sema amen. Kwa hiyo alika na mwingine, njoo kwa hizi siku tatu. Njoo, hizi siku tatu zimeandaliwa kwa ajili yako. Chukua sasa sadaka yako, chukua sadaka yako. Hebu tuombe. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Karibu mtumishi wa Mungu.